Mcheza kwao utunzo, lakini sio kwa namna hii jamani. Hapana, hapana. Kama Morocco wataendelea kucheza hivi na maamuzi ya waamuzi yakawa hivi hivi kwenye mechi zao, basi Morocco atachukua ubingwa huu wa AFCON mapema sana, na mechi zao hawatakuwa wanaenda hata dakika 120, itakuwa dakika 90 mechi imeshakwisha. Watanzania hawajalalamika kutolewa na Morocco, walicholaumu ni tukio ambalo lilitokea dakika za mwisho la Idi Nado kusukuma ndani ya box. Of course mwamuzi anaweza akalimisi tukio, lakini kwa nini usiende kuangalia kwenye VAR baada ya wachezaji kukulalamikia ukaenda kujiridhisha? Lakini mwamuzi hakufanya hivyo. Haya, tuseme sawa, wewe mwamuzi wakati hujaliona tukio. Haya, wewe bwana ambaye upo kwenye VAR, kwa nini na wewe usimwambie mwamuzi wako wakati kwamba kuna tukio ambalo la utata unatakiwa kwenda kaliangalia kwenye VAR? Na yeye hajafanya hivyo. Kwa hiyo it's a daylight robbery kiukweli, na hii ndo hasara ya kukutana na mwenyeji wa mashindano mapema katika hatua za mtoano. Tanzania ametolewa kwa goli 1-0. Of course Tanzania alikosa nafasi mbili za wazi kwenye mechi hii. Nafasi ya kwanza akikosa Msuva mapema tu kipindi cha kwanza, nafasi nyingine akakosa Faisal Salum. Lakini Watanzania wamelalamika tukio la Idi Nado kusukuma kwenye boksi. Kwa nini mwamuzi hajaenda kuangalia kwenye VAR? Angeangalia ajiridhishe, ili watu wote wajue kwamba mwamuzi ameenda kuangalia akaona sio penalty, lakini jamaa hajajishughulisha kabisa. Anaitwa nani? Boubou Traore. Karibu Temeke.